Sehemu ya Bule.
Na wakazi wa kijiji cha Mandangoi, wadi ya Ng'ombeni, Mwingi Kaskazini, wamepinga pendekezo la serikali ya kitaifa la kujenga kambi ya mafunzo ya kijeshi katika eneo hilo. Wakizungumza katika mkutano ulioandaliwa katika soko la Mandangoi, viongozi wa eneo hilo wanasema hawakuhusishwa katika hatua hiyo, wakidai kuwa hakukuwa na kikao cha umma kutoa maoni yao, na iwapo mradi huo utaendelea basi wakazi wengi wataachwa bila makazi iwapo suala la fidia halitajadiliwa. Mwaka uliopita aliyekuwa waziri wa ulinzi Monica Juma aliahidi kujengwa kwa shule ya mafunzo ya jeshi eneo hilo ili kupunguza visa vya utovu wa usalama unaoshuhudiwa kwenye mpaka wa Kitui na Tana River. Na tayari serikali ya kaunti hiyo ya Kitui imetoa ardhi ya ekari 10,000 kwa ajili ya ujenzi wa kambi hiyo.
Minister wa county ya Kitui wa ardhi ametutembelea tarehe 9 Alhamisi, na sababu ilikuwa ni kwamba alikuwa analeta askari wa KDF katika sehemu mojawapo ya zile wamepatia KDF katika eneo hili la Mandangoi. Sehemu yenyewe imekalia ekari 2500 na imeingia katika mashamba na ardhi za watu, familia kama 250 hivi ambazo ardhi yao itachukuliwa na ile sehemu ambayo wanataka kupatia KDF.
Wananchi wamelalamikia kwamba hakujakuwa na public participation. Mimi mwenyewe kama mbunge wa area hii sijajua maneno haya. Hii ni mpango ambayo imetengenezwa na Kitui County Government bila kuhusisha wananchi na viongozi wa Mwingi North. Kwa hivyo leo tumetoka hapa na kauli moja kwamba hakuna ardhi ambayo itachukuliwa hapa, hata kama ni nani anataka kuichukua bila idhini na makubaliano na wananchi.